Tayari huko nafata radio RTSV Goma 97.5. Sikiliza namna jinsi president ambaye anasimamia vijana kwenye poste Goma anazungumza kwenye microphone.
Hiyo nashukuru sana. Kwa siku ya leo tuko naalika vijana wote wa mugini ya Goma, tous les jeunes, ba jeunes étudiants, ba jeunes benye biko mu makazi, kila jeune mwenye ni wa CBK na mwenye haiko wa CBK, tunabaita ku ibada yenye tunaorganize dimanche le 5 juillet 2026, c'est-à-dire hii dimanche prochain. Tunabaita nyie vote mukie shiriki, itakuwa ibada ya lancement officiel ya Convention de la jeunesse ambayo tunaorganize kwa hii mwaka ya 2026. Hivi kila jeune ajirassurer dimanche na 11h amefika ku CBK Virunga na amehudhuria ile ibada kwa utukufu wa Mungu.
Asante sana, umeweza kusikia namna jinsi kiongozi anazungumza. Alafu sijui nani ndiye ataweza kuhudumia vijana na nani anaalikwa pia par wa jeune.
Oui. Asante sana. Ambaye anaalika ba jeune tout d'abord ni MJC ama Ministère des Jeunes pour Christ ya CBK mzima yote kwenye iko anaalika ba jeunes bakuye, na mwenye atahudumia ile siku c'est le président et représentant légal de la CBK, le révérend docteur Jonathan Kivasi, ni yeye atahudumia vijana kwa hiyo siku. À cette occasion tutafanya aussi célébration ya 30e anniversaire ya VEM ambayo inarégir kanisa zetu zote, entre autres ya CBK na zingine ulimwenguni pote.
Asante, huko nafata radio RTSV Goma ambayo nakuletea habari hizi. Endelea kusikiliza habari zingine pamoja. Sijui president, unaambia taifa nini, ba autorité yote ecclésiastique na batu yote ya ville de Goma na kando kando, kwa mwisho mbele tuweze kuachana?
Ni kuambia tu vijana wote wakuje washiriki, sababu ni mkutano ambayo tunafanya mara moja kwa mwaka, alafu watu wote wakuje hudhuria, wakuwe wa révérend pasteur, wamobilize wa jeune kule, sijue wakuwe wa diacre, wakuwe wazee ya kanisa, wa mama ndani ya kanisa lote, munaalikwa, karibu sana.
Asante sana, Mungu akubariki.
Asante sana.